Bila shaka wote tulilishuhudia tamko rasmi la King Kiba akimtambulisha msanii wake mpya, lakini pia akitoa tension kwa ajili ya kuweka wazi kwamba tamasha lake rasmi la ALIKIBA Unforgettable linaanza kazi yake rasmi hivi karibuni. Kwa hiyo halisi ya wasanii wote ambao wamo katika record label ya KingsMusic, ina maana wataperform live na tutakuwa tunaona the way wanavyoweza kupiga gitaa, lakini pia na vyombo kwenda navyo sawa, au sio? Tuna imani kabisa kwamba KingsMusic kuna listi ya wasanii ambao wana uwezo kabisa wa kuimba live band. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu hawatojutia kabisa viingilio vyao kutokana na kitu ambacho kitaweza kufanyika. Ni mapinduzi mapya ya burudani ambayo yanaletwa na KingsMusic. Lakini pia leo nimekuletea kipande hichi hapa ambacho kinamuonyesha msanii mpya wa ALIKIBA ama wa KingsMusic ambaye anajulikana kama TOMMY FLAVOUR. Huyu si mgeni katika macho yetu, lakini pia hata sauti yake sio ngeni, kwa sababu tumewahi kumsikiliza melodi yake kwenye wimbo wa Bounce Love ambao ulikuwa ni Maua Sama pamoja na Vanessa Mdee. Tuliweza kusikia the way alivyoweza kupangilia mashairi yale, lakini pia yeye ndiye mwandishi wa ngoma hiyo, yani kama ulikuwa ufahamu, yeye ndiye aliyeanza kuandika ngoma ya Bounce Love ambayo ilikuwa ni ya Maua Sama akiwa na Vanessa Mdee, na yeye akawa ameshirikishwa TOMMY FLAVOUR pale, akahusika na mambo yaliweza kupendeza ngoma hii, mpaka hivi sasa bado ni bang na inapendwa na watu wengi. Kwa hiyo TOMMY FLAVOUR si mtu wa kujutisha, ni kwa sababu kipaji anacho, lakini pia na uandishi, ni mtu mwandishi mzuri sana ambaye anaandikia wasanii wengi. Yani listi yao nikianza kuitaja hivi sasa sitamaliza yani. Na imani watu wengi mnafahamu kabisa TOMMY FLAVOUR uandishi wake ni mzuri na ana kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri, na hivi sasa ameweza kuletea cover ambayo unaiona kabisa hii hapa, cover ya Mshumaa ambayo imeimbwa na ALIKIBA, lakini ameweza kuimba in guitar version na sauti yake tunaweza kuisikia kabisa the way anavyo sound, kwa sababu siku hiyo anatambulishwa sauti ilikuwa haiko vizuri, yani sound ziliweza kuzingua zingua. Kwa hiyo hata ALIKIBA mwenyewe alisema kabisa kwamba sound zimetuangusha, ile ujamaa mauaji yake ni balaa. Kwa hiyo hata ALIKIBA inaonyesha kabisa kwamba anamkubali sana TOMMY FLAVOUR. Cheki hapa cover ambayo ameifanya, afu mwenyewe unaweza kudondosha mtazamo wako wowote juu ya sauti ya TOMMY FLAVOUR, lakini pia unamwaminia vipi jamaa huyu hapo, unampa asilimia ngapi? Lakini pia usikose kubofya button nyekundu ya subscribe, kisha bofya alama kengele ili uweze kupata updates zote zinatoka sehemu yoyote, ili uweze kuendelea kuenjoy na kufurahi zaidi.
Ulioniacha nao bado sijapona, hata mapenzi ulioniacha nayo yamebaki jina. Hospitali za dunia nzima nimezunguka kote, nimepima majibu hakuna, hata goma sina, presha sina, gonjwa sina, jina lako